Raila mtetezi, makofi, mtetezi.
Waziri Mkuu Raila Odinga ameomba Wakenya kuwa na subra huku swala zima kuhusu usajili wa wapiga kura likitarajiwa kushughulikiwa na serikali. Raila ambaye alikuwa akizungumza wakati alipozuru eneo bunge lake la Lang'ata amesisitiza kuwa watakutana na tume ya IEBC hapo kesho ili kutoa mwelekeo mwafaka kwa taifa, lakini akasisitiza kuwa yeye anaunga mkono usajili wa wapiga kura kwa njia ya kielektroniki.
Tulisema tunataka ile register ambaye imekuwa electronic, sio? Sivyo? Kumekuwa na utata katika Electoral Commission, wanavurutana hapa, ati huyu, wengine wanaambia pana, wachana na huyu, weka huyu, ati oh, huyu si huyu, hii. Tumesema sisi tutahakikisha kwamba hii imefanyika kwa njia ya haki.
Walioandamana na Raila wamesisitiza kuwa chama cha Chungwa ndicho chama chenye umaarufu mkubwa zaidi na kuwataka wanaotilia shaka hilo kutana nao kwenye debe.
Na wakati umefika ya kukomboa nchi ya Kenya na watu wa Kenya. Na wakati huu hatutaenda kucheza.
Naibu Waziri Mkuu Musalia Mudavadi pia alikuwa jijini Nairobi Jumapili ya leo kwenye kampeni zake za kuwania urais akiwa na ujumbe wa chama cha UDF ulioelekeza kampeni zake katika maeneo ya Kawangware na Kangemi. Mudavadi amesisitiza kuwa yuko kwenye kinyang'anyiro cha Ikulu liwe liwalo na kamwe azma yake haitatingishwa na yeyote. Chama cha UDF kilitumia fursa ya leo kufungua afisi zake katika mtaa wa Kawangware.
Nataka sote tuwape kwamba tutakuwa na uchaguzi wa amani. Watu hawatapigwa, maisha hayatapotea kwa sababu ya kutafuta kiongozi.
Serikali yetu ya UDF lazima ihakikishe ilinde maisha ya wale matajiri wenye wanaishi kwa manyumba na ilinde maisha ya wale watchmen wenye wanalinda wale matajiri wanaishi kwa nyumba.
Naibu Waziri Mkuu Uhuru Kenyatta na msafara wake wa TNA walikuwa katika himaya ya Wamaasai kwenye eneo bunge la Kajiado Kaskazini kunakotarajiwa uchaguzi mdogo mwezi ujao. Kenyatta akiwa ameandamana na waziri wa sheria Eugene Wamalwa ambaye pia anamezea mate kiti cha urais lakini kwa tiketi ya chama cha New Ford Kenya, wamesema wako tayari kuungana na kuendeleza sera moja ili mmoja wao aweze kufika Ikulu.
Vita ya kura, vita ya visu, vita ya mikuki, vita ya mishale, hiyo hatutaki. Vita ambaye tutapigana ni vita ya kura ambaye itabadilisha maisha ya mwananchi wa kawaida wa jamhuri yetu. Tunaelewana wenzetu?
Mirindimo ya chama cha Pembe nayo ilirindima katika kaunti ya Meru, huku mgombeaji urais wa chama cha URP ambaye pia ni mbunge wa Eldoret Kaskazini William Ruto akisisitiza kuwa kiongozi atakayemrithi Rais Kibaki ni sharti awe mwenye ari ya kubadilisha mwelekeo wa taifa hili kiuchumi na kuangazia mahitaji ya vijana na kina mama bila ya kumbagua Mkenya yeyote.
Na wakati mnachagua viongozi, kila mtu ako na performance record yake. Kama umekuwa kiongozi miaka 20, miaka 30 na huna rekodi yeyote kuonyesha lolote ulilofanya ambayo inabadili maisha ya wananchi, hauna haja ya kuomba kazi ingine.
Mbunge wa zamani wa Rarieda ambaye anapeperusha bendera ya chama cha POA Raphael Tuju naye aliungana waumini katika ibada ya Jumapili kwenye kanisa la House of Grace katika eneo la Lang'ata jijini Nairobi, na amewatahadharisha Wakenya dhidi ya kugawanywa na wanasiasa wenye tamaa na ubinafsi wa kikabila. Na mjini Mombasa, waziri wa biashara Moses Wetangula anayegombea urais kwa tiketi ya chama cha Ford Kenya aliungana na waumini wa kanisa la Katoliki la Kisauni, huku kwake ujumbe mkuu ukiwa ni kwa tume ya IEBC kuhakikisha kuwa usajili wa wapiga kura umefanyika kwa njia ya kielektroniki. Kampeni hizi zinatarajiwa kuzidi kushika kasi kila uchao. Anders Ihachi, Citizen Nipashe.